KASACO TV, we make it happen.
Ni mchezo wa mkondo wa mtoano ambapo zinakwenda kuchuana timu hizi hapa, ambapo ni O3 School dhidi ya Hodari maeneo ya hapa Seve Stadium zone ya 14. Inakuwa ni mechi ya kibabe kabisa kwa kushuhudiwa hapa Seve Stadium. Hii ndi majemedari wetu wanaingia uwanjani hapa kwenda kukishua katika 90 za maangamizi. Ni muda wa kutoleana povu. Wanajeshi wanaingia kuwakilisha kijiji na mashabiki wao kulingana na pande zao. Ni O3 School dhidi ya Hodari, wanakwenda kukipiga hapa uwanjani Seve Stadium zone ya 14. Kwa vikosi vilivyokwenda kuanza mchezo huu wa 90 za maangamizi ni Asku wamewakilishwa na namba 1 Courtois, akiwa namba 2 Mlebwa, namba 3 akiwa ni Dona, namba 4 akiwa ni Patrick, namba 5 akiwa ni Simba, namba 6 akiwa ni Juma, namba 7 akiwa ni Samuel, namba 8 akiwa ni Giba, namba 9 akiwa ni Kyombo, namba 10 akiwa ni Lave, namba 11 akiwa ni Espoir. Hodari pia wamewakilishwa na vikosi vyao hivi hapa: Etienne namba 30 mgongoni, Exone namba 4 mgongoni, Desire namba 17 mgongoni, Yasini namba 5 mgongoni, Fabrice namba 12 mgongoni, Olivier namba 20 mgongoni, Savato namba 7 mgongoni, Jean Didier namba 6 mgongoni, Nyenyeri Mr Assist namba 10 mgongoni, Sungura namba 13 mgongoni na Kamigo namba 8 mgongoni. Ni vikosi vinakwenda kuchuana katika uwanja huu wa Seve Stadium zone ya 14 katika 90 hizi za maangamizi kupambania kuingia kwenye hatua 8 bora. Nini kinakwenda kuamua? Ni 90 zinakwenda kuamua. Na kipwenga kinasubiriwa mchezo huu wa kibabe uweze kuamua ni nani anakwenda kwenye 8 bora. Kijaribu kuwasiliana na mbinu atakazozitumia dhidi ya mchezo huu wa O3 School katika uwanja huu wa 14 zone ambapo ni Seve Stadium. Vikosi vya O3 na vyenyewe wakijaribu kupasha na kuja kupata uwasaa wa kocha katika mchezo huu wa mbinu katika 90 hizi za maangamizi. Ni wanajeshi hawa wanaowakilisha kijiji cha O3. Ni zone ya 6 hii au zone ya 7 hivi kama sijadanganyika. Wanajeshi hawa wanakiwakilisha hawa. Ni baada ya kumpiga mpinzani wake Club United Stadium katika dabi hile na kumtwanga bao 3. Amefanikiwa kuingia katika hatua hii ya 16 bora akijaribu kupambania kuingia kwenye 8 bora. O3 School amekuwa na wakati mzuri sana, wanajeshi wakijaribu kuchukua nafasi hapa ya picha. Stadium zone ya 14 ambapo zinachuana O3 School dhidi ya Fundisho. Ni kipwenga cha refari kinasubiri kuamuliwa kusudi mchezo huu wa maangamizi kusudi uendelee. Mchezo umeamuliwa na kipwenga cha refari katikati wakiwa wameanza O3 School katika nafasi amesambaza mpira kumtafuta namba 7 mgongoni ambaye ni Samuel, lakini amepoteza mpira. Nafasi wanao Fundisho, lakini ame lose space. Ni mpira kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Cheza na Samuel. Kwa mujibu wa refari amesema ni madhambi, ni foul kuelekea upande wa Fundisho. Samuel amechezwa madhambi pembezoni mwa uwanja huku namba 7 mgongoni, mmoja wa wachezaji wazuri sana kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu katika dimba hili la Seve Stadium zone ya 14, huku nyuma ya mpira akiwa ni Giba namba 14 mgongoni. Amekuwa na wakati mzuri sana mchezaji Giba namba 14 mgongoni katika timu hii hapa O3 School. Mchezaji mmoja anayekipiga sana katikati mwa uwanja hapa Giba, katika nafasi nyuma ya mpira ni Giba. Uamuzi tayari umetolewa. Giba ametengeneza ball lakini amepiga cross mkaa, mali anayo goalkeeper huyu wa Fundisho ambaye ni Etienne namba 30 mgongoni akiwa na mali sambaza upendo pembezoni mwa uwanja kule. Weka full back kwa nyuma kumtafuta Etienne namba 30 mgongoni ambaye anakuwa na nafasi nzuri sana hapa golini. Sambaza kete katikati mwa uwanja under control, ameuluzi mpira, cheza kwa Giba, anajaribu kutafutia mpira njia yake katikati mwa uwanja, ame lose, toa jahazi. Juma amecheza mpira mzuri sana pale katikati mwa uwanja, nafasi anayo Mlebwa, amepoteza mpira, wanao Fundisho, weka v pass, anayo mchezaji wa Fundisho huyu, anajaribu kutafutia mpira njia yake, nafasi nzuri wanayo, ameunawa, ni ndani ya box, ni foul kutoka upande wa Fundisho. Sambaza upendo kwa nani huyu? 12 mgongoni, weka kete kumtafuta, anajaribu kutafutia mpira njia yake katika nafasi, anacheza na Samuel lakini ame lose pass. Mali anayo kwa mujibu wa mwamuzi anasema ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Mali wanayo Asku O3, wamekuwa na wakati mzuri sana hawa.
Sambaza kete, mrudishia again. Ni mpira wa kutupa pia kuelekea upande wa Fundisho again. Dona weka Majalo, nafasi nzuri wanayo. Sambaza Upendo, lakini amecheza pasi mkaa. Nafasi wanayo Fundisho, cheza back pass fupi. Nafasi wanayo Fundisho katika mali, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Amecheza madhambi kwa mujibu wa mwamuzi. Mchezaji Patrick amecheza madhambi, ni foul kuelekea upande wa Otrasco. Weka pasi fupi kumtafuta nani? Sambaza kete katikati mwa box, lakini ilikuwa ni pass mkaa kwa mujibu wa kishika bendera anasema ni offside, ameotea. Atulusu wezi kucheza. Nafasi wanayo Otrasco. Patrick nyuma ya ball, sambaza kete katikati mwa uwanja, cheza kichwa again, water header. Love katika nafasi, anamtafutia Mlebo wa njia yake, under control, amecheza pasi mkaa. Nafasi wanayo Otrasco. Love katika nafasi, captain huyo hapa, nini anakwenda kukifanya? Kishika bendera anakazia kwamba ni madhambi yamechezeka, ni foul katika upande wa Otrwa. Kumekuwa na kutokuelewana hapa. Mwamuzi wakati na line wameshindwa kuelewana hapa. Line amesema ni madhambi kwa upande wa Otrasco, lakini mwamuzi amekuwa na kupuuzia fulani hivi, alikuwa ameruhusu mpira kuendelea. Nini kinaendelea kule? Wanajaribu kufanya mjadala. Line anajaribu kukazia ni madhambi kuelekea upande wa Otrasco, ni katikati mwa uwanja hapa. Katika nafasi Giba amejaribu kutuliza mpira lakini amelose. Simba katika nafasi, water header, nafasi nzuri wanayo. Dona katika nafasi, weka cross kutafuta jicho, cheza kifua kizuri sana kutafuta Simba, sambaza Upendo katikati mwa uwanja, lakini pasi imekuwa ni pasi mkaa. Mali wanayo Fundisho, weka kamba, under control, anajaribu kutafutia mpira njia yake ndani ya box. Mali hanayo Kutrua, namba 1 mgongoni, sambaza kete huku, water header. Kwa mujibu wa mwamuzi amesema ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Otrasco. Sambaza kete, under control, captain namba 7 mgongoni, weka kete kumtafuta nani yule? Jean Dede ameweka majalo marefu lakini amecheza pasi mkaa. Mali anayo kutoa namba 1 mgongoni, goalkeeper wa Otra huyu, sambaza Upendo kumtafuta Mlebwa katika nafasi. Mlebwa hanayo mali, Mlebwa anautafutia mpira njia yake. Giba ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Giba katika nafasi anayo mali, surprise Mautundu anafanya yale, sambaza Upendo anakwenda kumtafuta Espoir katika nafasi. Espoir na mali anautafutia mpira njia yake. Water tackling anayo mali Espoir, anayo mali Espoir, sambaza Upendo huku anayo Giba, cheza na Mlebwa kwa nyuma, sambaza kete katikati mwa box mle, cheza header nzuri wanayo, ameunawa, ameunawa, ni nje ya box kidogo. Nafasi alikuwa nayo Otrwa, nafasi nzuri kabisa, lakini bahati imekuwa si ya kwao. Ameunawa mali, ni madhambi kuelekea upande wa Otrwa. Mali anayo Etienne, goalkeeper Fundisho huyu amekuwa na wakati mzuri, 30 mgongoni. Etienne nyuma ya kete, mwamuzi ametoa uamuzi wake, ni muda wa kusambaza kete. Etienne sambaza mali katikati mwa uwanja humu, cheza heda nzuri, toa jahazi, cheza heda nzuri Giba, sambaza Upendo kumtafuta Love kule katika nafasi. Captain mali anayo Love pembezoni mwa uwanja kule, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Mlebwa sambaza Upendo kumtafuta Giba, mali anayo Mlebwa katika nafasi, sambaza kete, mali anayo again, lakini amepoteza mpira. Sambaza kete, cheza nafasi nzuri. Patrick amechezwa madhambi, mchezaji Dona amechezwa madhambi, yuko chini, ni katikati mwa uwanja humu, chini ya uangalizi wa refari. Nyuma ya kete ni Giba, Sambaza kete pembezoni mwa uwanja huku nafasi wanayo toa jahazi Waterheader, madhambi ametendeka, ni foul katika upande wa Otrasco chini ya uangalizi wa wachezaji wenzake. Mchezaji yuko chini, ni nani yule? Wamekutana miguu kabisa. Mwamuzi ametafsiri ni dhambi kuelekea upande wa Otrua. Bado yuko chini ya uangalizi wa wachezaji wenzake. Nini kinakwenda kuamua? Anaendelea aidha anatoka nje, lakini ni kama ameendelea hivi. Yuko vizuri sana huyu. Nafasi na mali wanayofundisha. Nyuma ya mpira akiwa ni Yasin, anasambaza kete katikati mwa uwanja. Waterheader Giba, nafasi anayo, lakini ukuta umekuwa ni mpevu. Weka pasi moja fupi, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Sambaza kete, ana control nafasi wanayofundisha. Ukuta umekuwa ni mgumu, nafasi anayofundishwa again. Anasambaza kete, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Simba, mwamuzi ametafsiri ni offside. Simba nyuma ya kete, sambaza kete pembezoni mwa uwanja huku, weka pasi moja nzuri, hakuna njia za kupita, lakini Meluzi umekuwa ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Otrasco. Mali wanayo nafasi, wanayo fundisho katikati mwa uwanja, surprise anayofanya toa jahazi. Mali wanayo fundisho again, nafasi wanayo fundisho katikati mwa uwanja, mchezo unakuwa ni mgumu, nafasi anayo Kiombo katika nafasi, mpira wake huyu Kiombo katika nafasi, amepoteza mpira. Nafasi nzuri alikuwa nayo Kiombo, lakini ukuta amekuwa ni mgumu. Amekutana na mtu anayekula vizuri kabisa, amemwekea mkono na amekubali. Mmoja wa wachezaji amecheza kiwango cha juu kabisa katika kutetea timu yake ya fundisho. Mtu amejaa huyu, ni ukuta wa Heriko nini huu? Amekuwa na nafasi nzuri sana Yasin, amepambania klabu yake ya fundisho katika dakika za mwanzo hizi hapa. Kiombo alikuwa na nafasi nzuri, lakini Yasin amejaribu kuonesha makali yake. Sambaza kete katikati mwa uwanja, cheza heda nzuri, header again under control. Refari amesema umeunawa, ni foul kuelekea upande wa Otrasco. Ni fair play, ni baada ya kitambaa cha nahodha kuwa kipo chini, refari ameamuru ichezwe fair play. Nafasi wanayo fundisho katika nafasi ni Savato katika nafasi, sambaza kete ndani ya box. Courtois amefanya what a save. Nafasi wanayo fundisho again, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Otrasco. Cheza heda, lakini amecheza heda mkaa, ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Courtois akiwa na nafasi namba 1 mgongoni, amekuwa na kipindi kizuri sana katika hatua zote za makundi mpaka hapa. Weka kete fupi sana. Mabalo kwa nyuma tena amecheza na Courtois. Sambaza kete katikati mwa uwanja, mali anayo Samuel. Weka kete kumtafuta nani? Cheza heda nzuri, cheza heda again, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Otrasco. Sambaza kete pembezoni mwa uwanja, Otra na mali wanayo mali fundisho, anajaribu kutafutia mpira njia yake, mali anayo nafasi wanayo fundisho, nafasi wanayo fundisho again ndani ya box hapa, na nini anakifanya? Toa Majalo, lakini cheza pasi mkaa, ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Courtois akijaribu kumsii mchezaji mwenza, yampasa kuwa makini sana, ni kama na lusulusu hivi, ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Otra wakiwa na mali, mzani bado unasoma sawa katika dakika hizi za mwanzo.
Bado ni 0-0. Courtois nyuma ya mali, sambaza kete katikati mwa uwanja humu, cheza heda nzuri, toa jahazi, lakini nafasi anayo, anajaribu kutafutia mpira njia yake, heda, lakini ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Fundisho.
Halo brother.
Ana control kifuani, madhambi yametendeka, ni foul kuelekea upande wa Fundisho.
Ngene le wanani mshuti vini. Shara.
Mechi kuna kesho, kuna mechi.
Baba ama ni bwa oh mechi. Ni wa mechi oba mechi.
Giba nyuma ya kete, sambaza kete ndani ya box kule kumtafuta nani, cheza heda nzuri, ukuta umekuwa ni imara kabisa, cheza heda again, nafasi wanayo O3 lakini amelose.
Shia.
Cheza heda kusindikiza mpira huyu, ana control, nafasi wanayo O3, sambaza kete pembezoni mwa uwanja huku amejaribu kutuliza lakini ameupoteza.
Anachi. Ya. Eh uba.
Toa jahazi, water header,
Kaongea nake kwanza wango tumona aba Irish.
ana control hapa, amesambaza kete pembezoni mwa uwanja huku ameutuliza. Dona amekuwa na wakati mzuri sana. Espoir nane amali Espoir katikati mwa uwanja, Espoir anautafutia mpira njia yake, majalo mazuri sana kumtafuta Giba, nini anafanya? Oh, lakini ni mpira wa kupanga kwa namba 6. Golikipa Etienne namba 30 mgongoni, golikipa wa Fundisho ni kama yuko imara hivi na ujanja mwingi. Ni mpira wa kupanga kwa mita 6. Water header, cheza header again. Espoir na kete, cheza header kumtafuta akiwa na mali, weka majalo, lakini ameweka majalo marefu sana, weka majalo marefu sana. Mchezaji Samuel anakuambia mimi si mchezaji swala kwamba ni lazima mpira niukimbize kwa wakati wote, niwekee majalo mafupi nifanye yaliyo ya kwangu. Mchezaji wa Fundisho akiwa yuko chini ni nani yule? Chini ya uangalizi wa wachezaji wenzake, madaktari wanahitajika. Inaonekana hali yake si nzuri zaidi, madaktari wanahitajika kwa uangalizi zaidi. Anaendelea haendelei? Nini hatima yake? Nini hatima yake? Jean de Dieu mchezaji wa Fundisho ametoka nje. Nini kinakwenda kuamua, anaendelea au haendelei? Akiwa chini ya uangalizi wa madaktari, mchezaji Jean de Dieu namba 6 mgongoni. Mpira wa kupanga kwenye mita 6 nyuma ya kete ni Etienne. Sambaza kete katikati mwa uwanja humo, cheza kazuri, nafasi wanayo Fundisho katikati mwa uwanja, sambaza kete again kutafuta jicho la box. Simba amecheza kazuri, nafasi wanayo Fundisho, anajaribu kutafutia mpira njia yake, weka kamba nzuri Nyerere, lakini Giba ameweka chini ya uangalizi wake. Espoir katika nafasi, surprise Mautundu, refa anasema inuka, tuendelee na mchezo. Nafasi wanayo Fundisho, anajaribu kutafutia mpira njia yake, weka kamba, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Courtois anasambaza kete pembezoni mwa uwanja kumtafuta Giba, cheza kete, sambaza kete again. Simba katika nafasi, Lave yule, cheza kazuri, Lave na ball anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini ukuta umekuwa ni mgumu, amelose. Giba weka majalo ndani ya box, cheza kazuri, kazuri again. Mali katikati mwa uwanja humu, sambaza upendo kumtafuta nani huku, cheza nafasi nzuri sana, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa O3 Stadium.
Weka chini, ni madhambi yametendeka. Mwamuzi anatafsiri ni madhambi yametendeka katika mkimbizano huu. Ni foul kuelekea upande wa O3. Nyuma ya ball ni Savato katika kutetea haki. Sambaza kete ndani ya box kumtafuta nani yule. Simba amekuwa na wakati mzuri sana. Toa jahazi, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa O3. Savato katika nafasi. Savato na mali. Weka machalo ndani ya box. Cheza kazuri. Giba cheza na Mlebwa pembezoni mwa uwanja kule. Namtafuta Lave. Weka machalo marefu. Lave under control. Lave na mali. Sambaza kete, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Giba katika nafasi anayo Kyombo, katika nafasi anayo Kyombo. Cheza na Giba, sambaza kete ndani ya box, lakini ukuta huu unaonekana kuwa mgumu sana. Kazuri sana Mlebwa, cheza nafasi nzuri sana hii hapa. Espoir na mali, anamtafuta Dona, Dona anamtafuta Espoir tena, lakini mali imekuwa ni refu sana. Huu umekuwa ni mpira wa kupanga kwa mita 6. Mpira wa kupanga kwa mita 6. Ukuta wa Fundisho unaonekana kuwa mgumu sana, hasa wakikutana huu mchezaji ambaye amejaa mwili sana, Yasin namba 5 mgongoni, anaonekana kuwasumbua sana washambuliaji hawa O3. Mali hanayo Etienne katika umiliki wa goalkeeper Fundisho Etienne nyuma ya mali.
Dakika 25.
Sambaza kete katikati mwa uwanja humu. Cheza kazuri Mlebwa ana control, amejaribu kutoa jahazi lakini ni kama ameelemesha kwa upande wao hivi. Ni mpira wa kutupa kwa upande wa Fundisho. Oh, madhambi ametendeka. Mchezo wa madhambi, Samuel alijaribu kutafutia mpira njia yake, lakini amemuuliza wapi unataka kwenda, tumeagizwa kazi. Ni madhambi kuelekea upande wa Fundisho. Nyuma ya ball ni Samuel. Nini anakwenda kukifanya Samuel nyuma ya ball? Mwamuzi ameamuru, imesambazwa kete. Ah, mali anayo Etienne, imemjia kabisa. Moja ya cross nzuri sana, lakini mali anayo Etienne katika umiliki wake. Sambaza kete katikati mwa uwanja humu, cheza kadhuri, under control, nafasi wanayo Fundisho. Ni mkimbizano, nini hatima yake? Ni mpira wa kupanga kwa mita 6, mali akiwa nayo Courtois, namba 1 wa O3 huyu amekuwa na wakati mzuri sana. Mchezaji yuko chini, nini kimemkumba huyu? Chini ya uangalizi wa wachezaji wenzake pale, yupo chini. Mchezaji gani huyu? Nini kimemkumba? Uangalizi wa madaktari zaidi unahitajika kwa mchezaji huyu. Mlebwa ndo aliyekuwa chini bana. Nyama nyama zimebana nini? Anatolewa nje kwa uangalizi wa madaktari zaidi. Ikiwa ataendelea aidha ataendelea kubaki nje, basi ni majibu ya madaktari atakwenda kuamua. Ni mpira wa kupangwa na mita 6, Mlebwa akiwa anakwenda nje kabisa, anakwenda kwa uchunguzi wa madaktari zaidi, kulingana na kile kilichomsibu. Mpira wa mita 6, Courtois nyuma ya kete, sambaza kete katikati mwa uwanja humo, cheza kazi Uri Espoir, mali wanayo, toa jahazi, Ana control Kiombo, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Refari amesema umeunawa, ni madhambi kuelekea upande wa Fundisho. Simba nyuma ya Kete, sambaza Kete pembezoni mwa uwanja humu kumtafuta Lave. Captain nini anakwenda kukifanya? Refari ametafsiri ni offside. Mali wanayofundisha, sambaza Kete, mali wanayofundishwa again. Simba amekuwa na wakati mzuri sana. Gibe anajaribu kutafutia mpira njia yake. Simba again, sambaza Kete katikati mwa uwanja humu, wamepoteza mpira. Nafasi wanayofundisho, nafasi wanayofundishwa again ndani ya box. Nini kinakwenda kufanyika? Weka kamba, lakini imekuwa ni off target.
Simba, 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 toa mpira moja kwa moja eh.
Makosa wameyafanya pale mabeki wa O3, ilikuwa imeleta nafasi nzuri sana kwa Fundisho, lakini amecheza shuti ambayo imekuwa ni off target. Moja kati ya nafasi nzuri sana ameshindwa kuitendea haki na kuleta nuru upande wa wachezaji wao. Katikati mwa uwanja Espoir Lave na Kete anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Sambaza Kete kumtafuta nani huyu katika nafasi. Dona akijaribu kutafutia mpira wake. Dona ametoa jahazi. Simba katika umiliki wa mpira. Sambaza Kete katikati mwa uwanja. Giba amepoteza mpira. Kete wanayo, mali wanayo, lakini cheza pasi mkaa, ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Ni madhambi yametendeka, ni foul. Nafasi wanayo O3 again. Nyuma ya ball akiwa ni Samueli namba 7 mgongoni. Amekuwa na kipindi kizuri sana. Samuel nyuma ya Kete, nafasi wanayo, nini anakwenda kukifanya? Ngoja muda uamue. Kimamuliwa Kipwenga, nafasi wanayo O3 School. Wakakamba lakini amecheza kadhuri. Dona katika nafasi anayo, anajaribu kurejesha Majalo, cheza kazuri Lave, cheza Majalo mazuri sana kutoa jahazi, geuka nayo, lakini nafasi bado wanayo. Kamba, kamba moja nzuri sana, nafasi wameichezea kabisa hii, wamewachakaza Fundisho. Moja kati ya kamba nzuri sana ameicheza mchezaji huyu, ameleta nuru upande wa O3 School. Nuru ameileta kabisa, weka moja ya kamba nzuri sana mchezaji Kyombo huyu, ameweka nuru upande wa O3 School na kuwaacha Fundisho gizani, hajataka kuchezea nafasi. Katika 45 za kwanza hizi O3 wakiwa wameongoza kwa bao moja, huku Fundisho macho yakiwatoka wakiwa gizani nyuma ya bao moja. Nafasi nzuri ameitengeneza sana mchezaji Samuel, cheza bonge la cross moja nzuri na mchezaji Kyombo hakutaka kufanya madhambi, amefanya makubwa sana. Sabu inakwenda kutendeka, ametoka Mlebwa ameingia Toi namba 11 mgongoni, huku O3 Asco wakiwa wameongoza kwa bao moja, bonge la kamba na kuwaacha Fundisho gizani, wao kuingia nuruni. Fundisho katikati mwa uwanja tena, kimamuliwa Kipwenga, cheza Majalo kwa nyuma, sambaza Kete katikati mwa uwanja humu, weka Majalo marefu, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Nino anakwenda kukifanya Fundisho, nafasi kama ile ile walioipata O3 School na kuifanyia haki wameipata na wao Fundisho. Nino anakwenda kukifanya, moja nafasi nzuri sana kwa upande wa Fundisho na nafasi hatarishi sana kwa upande wa O3 School, huku wakiwa wameongoza bao moja katika dakika hizi za 45 za kwanza. Maamuzi yameamua. Sambaza cross moja nzuri, kazuri wanayo, cheza nafasi, hamna maliziaji, wameikosa kosa hivi. Kyombo na mali, cheza kazuri, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Samuel namba 7 mgongoni, cheza Majalo kumtafuta Espoir, lakini pasi imekuwa fupi. Espoir anajaribu kuweka pressure, lakini amepoteza mali. Waho kwa waho, nafasi wanayo hodari, sorry, Fundisho. Sambaza Kete katikati mwa uwanja humu. Simba amekuwa na wakati mzuri, cheza kazi nzuri katikati mwa uwanja, nafasi wanayo.
Under control Kiombo. Kiombo anautafuta mpira njia yake. Kiombo na mali, sambaza kete kwa Samuel katikati mwa uwanja, cheza Majalo kwa nyuma, sambaza kwa Toi 11 mgongoni, anamtafuta Samuel, cheza back pass lakini ameipoteza nafasi wanayo Fundisho. Surprise gani ameifanya, lakini Fundisho wanayo nafasi. Nafasi wanayo Fundisho, nini anakwenda kuamua Fundisho? What a save! Mali imemjia pale pale na kuifanyia haki. Mchezo umechangamka sasa, huku O3 School wakiwa wameongoza bao moja dhidi ya Fundisho. Ni madhambi yametendeka kuelekea upande wa Fundisho. Sabu inakwenda kufanyika. Fanya sabu. Ametoka Juma, anatoka mchezaji Juma. Toka mchezaji Juma anaingia mchezaji Rashidi, mmoja mchezaji mzuri sana kwa kushuhudiwa kambini Nyarugusu hapa. Rashidi aka Manuele ameingia huyo hapa, namba 2 mgongoni. Sabu ya kipindi cha kwanza hichi cha 45. Nafasi wanayo Toi, tengeneza kete kumtafuta Samuel, lakini mali wanayo Fundisho. Cheza back pass, anajaribu kutafutia mpira njia yake, cheza kazuri. Nafasi wanayo Fundisho katikati mwa uwanja, sambaza kete kumtafuta nani? Nafasi wanayo Fundisho katika mali, Fundisho wanayo nafasi, wakakamba, what a save! Save moja nzuri sana. Mchezaji huyu namba 1 Courtois wa O3 anaonekana kuwa na wakati mzuri sana kabisa. Nafasi anayo Lave under control, weka full back kwa nyuma Samuel again, lakini amecheza madhambi kabisa. Ni mpira wa kuelekea upande wa O3, ni mpira wa kutupa. Mchezo umechangamka huu, huku O3 School wakiwa wameongoza kwa bao moja kutoka kwenye sare tasa na kuongoza kwa bao moja. Nafasi anaitengeneza, cheza kazi nzuri Toi, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa O3 School. Na mali anajaribu kutafutia mpira njia yake, weka cross moja nzuri sana kutafuta Kiombo. Off target. Kiombo hataki kucheza na mali. Kiombo ni katika namna ya kutafuta ushindi kabisa. Amekuwa mchezaji machachari. Masurprise mautundu yametendeka hapa. Sambaza mali, Dona katika nafasi, toa jahazi, cheza kazuri, back pass kwa nyuma. Surprise mautundu maujanja anatendeka pale. Nafasi wanayo Samuel katikati mwa uwanja. Samuel sambaza kete kumtafuta Espoir. Nafasi anayo Espoir, nini hatima yake? Lakini mali anayo Etienne, golikipa huyu wa Fundisho. Nafasi anayo Samuel nyuma ya kete, cheza cross moja nzuri, imekuwa ni ndefu dhidi ya lango. Etienne na mali, ni mpira wa kupanga. Kuna mita 6 pale. Etienne nyuma ya kete, sambaza kete katikati mwa uwanja humu, cheza kazi nzuri, nafasi wanayo Dona katika nafasi, cheza kazi nzuri, lakini mpira umekuwa ni mrefu sana. Mali hanayo, cheza madhambi, ni foul kutoka upande wa O3 School. Dona amecheza madhambi dhidi ya Sabato, mchezaji namba 7 huyu. Lefali akijaribu kuongea na kamisa wa mchezo wa leo katika kuboresha kile wanachokifanya. Ni dakika moja imeongezwa kwenda kutamatisha 45 za kwanza hizi, ambapo O3 School wameongoza bao moja dhidi ya Fundisho wakiwa nyuma kabisa. Nafasi wanayo Fundisho nyuma ya ball akiwa ni Sabato, mchezaji hatari huyu, namba 7 mgongoni. Sabato sambaza kete ndani ya box, mali anayo Courtois, weka kete kumtafuta Kiombo, under control, sambaza mali, lakini mali anayo Kipara huyu, nafasi anayo kete katikati mwa uwanja. Giba anautafutia mpira njia yake Kiombo, Kiombo na ball, Kiombo katika nafasi nzuri hii hapa, Anajaribu kumtafuta Lave lakini ameupoteza. Yasin sambaza kete pembezoni mwa uwanja kule akijaribu kumtafuta nani, mali anayo, nafasi anayo Fundisho. Dakika moja amesalia tu kwa kutamatisha 45 za kwanza hizi, Courtois akiwa na mali, mmoja kati ya golikipa watulivu kabisa kuwahi kushuhudiwa kuna mchezo huyu. Giba pembezoni mwa uwanja akiwa na mali, sambaza kete kumtafuta Samuel. Samuel na mali anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini amekutana kitu kizito. Espoir na mali amemnyakua hule Kyombo ameupoteza. Simba mchezaji mtulivu sana katika stafu ya nyuma huku akijaribu kupambania huzi wa Otrua. Samuel na bal. Samuel weka kamba, lakini imekuwa ni kamba cha mtoto hii. Mali anayo Yasin. 45 zimetamatika huku O3 School akiwa ameongoza bao moja dhidi ya Fundisho. Nini kinakwenda kuamua 45 za pili? Hii ni Kasaco TV, usikose kuungana nasi katika kipindi cha pili. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.
Ni 45 za pili kutamatisha 90 za maangamizi uwanjani hapa Seve Stadium zone ya 14, huku O3 School wakiwa wameongoza bao moja dhidi ya Fundisho wakiwa nyuma kabisa. Nini kinakwenda kuamua? 90 za maangamizi zinakwenda kutujibu. Katikati akiwa ni mchezaji wa Fundisho kwenda kuanzisha mali katika 45 za pili hizi kutamatisha 90 zetu za maangamizi katika uwanja huu hapa Seve Stadium. Mali imeanzishwa, back pass kwa nyuma, kazuri sana Samuel Kyombo under control. Samuel tengeneza nafasi nzuri sana kumtafuta nani yule, mchezaji Yasin ameweka ukuta mgumu sana pale, under control. Nafasi anayo Samuel, amecheza madhambi, ni foul kuelekea upande wa O3 Asku baada ya Samuel kucheza madhambi pembezoni mwa uwanja kule. Mali hanayo Yasin, beki kisiki huyu wa Fundisho amekuwa na wakati mzuri sana. Yasini nyuma ya kete, sambaza mali katika uwanja, kaa zuri sana Rashid. Nafasi anayo Lave, tengeneza nafasi kumtafuta Samuel, namba 7 mgongoni. Yasin weka ukuta pale. Amekuwa na wakati mzuri sana beki Yasin huyu, ameupatia ugumu sana wachezaji wa mbele kabisa hawa wa O3 wamekuwa na ugumu kulivuka hilo kuta la Heriko, limepanda juu kabisa. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Under control. Giba anajaribu kutafuta mpira njia yake katika nafasi Dona weka Majalo under control. Samuel toa jahazi Yasin under control, sambaza kete pembezoni mwa uwanja huku weka Majalo marefu sana kumtafuta nafasi anayo, lakini ameupoteza. Pasi fupi sana kumtafuta Giba katikati mwa uwanja, cheza v pass kumtafuta Lave pembezoni mwa uwanja huku weka Majalo marefu sana kumtafuta Samuel, amevutwa nyuma, ni madhambi kuelekea upande wa Fundisho. Cheza kwa akili kubwa, huenda angemwacha, ilikuwa ni hasara kubwa sana kwa upande wa Fundisho. Amekuwa na wakati mzuri sana mchezaji Samuel, kushoto hatarishi sana, namba 7 mgongoni, lakini beki kisiki Yasin ameweza kumkingia vizuri sana. Mali wanayo, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa O3 Asku. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Asku again. Mali wanayofundisho pembezoni mwa uwanja kule, sambaza kete katikati mwa uwanja, cheza kazuri Rashid Under control kama kuna maji. Sambaza kete. Simba amejaribu kutoa jahazi. Toi amecheza kazi nzuri. Ana control Giba. Kete fupi sana hii hapa. Espoir katika nafasi. Weka kati kati mwa uwanja. Tusambaziane upendo. Surprise mautundu maujanja. Samuel na nafasi. Espoir na Mali. Espoir katika nafasi. Espoir na Mali anajaribu kutengeneza pass lakini imekuwa ni pass mkaa. Giba. Giba na Mali. Weka kamba. Weka kamba moja nzuri sana Giba. Amekuwa na wakati mzuri sana katikati mwa uwanja hapa. Anakipiga kabisa. Mchezaji matata sana wa O3 Asku huyu. 14 mgongoni Giba. Sambaza kete. Under control. Weka full back kwa nyuma. Weka pass kumtafuta tena. Anajaribu kutafutia mpira njia yake, nafasi wanayo. Utakamba lakini ameuzuia peke yake. Ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Mali akiwa nayo Courtois. Namba 1 huyu goalkeeper ambaye ana nafasi nyingi sana hapa O3 Asku. Sambaza kete, tugombanie. Cheza kazi nzuri. Giba, cheza kazi nzuri again. Cheza madhambi kwa mujibu wa maamuzi, ni madhambi yametendeka, ni foul katika upande wa O3 Asku. Nafasi wanayofundisho nyuma ya kete akiwa ni Yasin, beki kisiki huyu. Mwamuzi ameruhusu. Sambaza kete, cheza kazi nzuri, nafasi bado wanayo. Ni mpira wa kupanga kwa mita 6. Cheza shoot, imekuwa ni shoot off target. Ni mali ya kuweka kwenye mita 6. O3 Asku bado ameongoza bao moja. Sambaza kete pembezoni mwa uwanja kumtafuta Toi, under control, weka Majalo kumtafuta Love. Captain Giba jaribu kutoa jahazi lakini pressure imekuwa ni kubwa zaidi yake. Simba katika nafasi, toa jahazi, under control, nafasi wanayo O3 Asku kwa nyuma kule, under control. Sambaza kete kumtafuta Espoir, anajaribu kuweka pressure lakini ameona maji yasimwamelee bana, ametoa mali nje. Ni mpira kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Mali anayo Samuel katika nafasi nzuri, Samuel na mali. Samuel tengeneza nafasi nzuri sana kwa Kiombo, nafasi wanayo, amekosa Love. Kosa nafasi nzuri sana mchezaji Love. Yeye na mlango, mlango na yeye, ameshindwa kutetea haki mpira wake. Nafasi alikuwa nayo kabisa Love, captain huyu nahodha, amekuwa na wakati mzuri kwa kipindi kikubwa sana hapa O3 Asku. Amekosa nafasi nzuri sana, mchezaji yuko chini. Nafasi wanayo O3 Asku.
Ine Brazzaville, ine Brazzaville, motola Brazzaville. Ine Brazzaville ano.
Ni kona kuelekea upande wa Fundisho, nafasi wakiwa nayo O3 Asku ni baada ya Love kuweka kamba na Etienne kuifanya save na kupelekea kuwa kona. Ni uamuzi unasubiriwa wale fali. Mali ndani ya uwanja, weka cross moja nzuri ndani ya box, cheza kazi nzuri, cheza kazi nzuri again. Mali wanayo Fundisho katikati mwa uwanja hapa, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Mali wanayo Fundisho. Monga amecheza na mwili lakini mwamuzi ametafsiri ni madhambi katikati mwa uwanja hapa kuelekea upande wa O3. Ni madhambi kuelekea upande wa O3 refari ametafsiri hivyo. Mali inaanzishwa chap chap kwa haraka, hatuna muda wa kupoteza. Anajaribu kutengeneza nafasi nzuri. Dona anajaribu kuweka pressure, ameweka mguu sasa. Mali anayo Savato, cheza pasi moja nzuri sana kutafutia mpira njia yake, lakini Rashid ameweka ukuta. Samuel katika nafasi ameweka mali katikati mwa uwanja, nafasi wanayo Yasin Boki, ukuta huyo hapa Yasin, wapi unakwenda? Love inawekwa back pass kwa nyuma, weka kete kutengeneza nafasi, lakini Rashidi amecheza under control. Nafasi nzuri sana amecheza hii Rashidi, anajaribu kumtafutia Samuel, lakini mali imekuwa ni ndefu sana. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Mali katikati mwa uwanja, mali wanayo Fundisho kwenye njia za kupita, weka pass kumtafuta nani, lakini Rashid amekuwa na wakati mzuri, ana control. Monga anajaribu kutafutia mpira njia yake, Rashid ameweka back pass kwa nyuma, wapi unakwenda? Tohi sambaza kete katikati mwa uwanja kumtafuta nani? Monga huyu hapa, weka kamba, lakini imekuwa ni moja kati ya kamba dhaifu kwa presha ya hali ya juu. Atieno ameweka kamba kwa juu, tugombania mpira. Monga Gibe back pass kwa Rashidi. Lomona pasi kumtafuta nani? Monga nafasi anayo na kimbunga hichi cha Yasin kuna njia za kupita. Savato amechezewa madhambi.
Angalia
Mali katikati mwa uwanja. Lomona cheza na Rashid, cheza na Gibe katikati mwa uwanja, sambaza upendo pembezoni kule kumtafuta Lomona again, piga tackling moja nzuri, ni madhambi, ni foul kuelekea upande wa Fundisho. Dakika 7 zimeongezwa kwa pande zote mbili kutamatisha 90 za maangamizi, huku O3 Asku akiwa ameongoza bao moja dhidi ya Fundisho. Ni katika hatua ya 16 bora kuelekea katika hatua ya 8 bora, O3 akiwa na shauku kubwa na hali ya kudumukia kwenye 8 bora. Mchezaji Lomona yupo chini, anapelekwa nje na wachezaji mwenza kabisa wale. Ni foul kuelekea upande wa Fundisho. Kete ndani ya uwanja kumtafuta Lave, lakini Yasin amekuwa na wakati mzuri. Cheza kazuri Rashid, cheza kazuri katika uwanja humu. Mr. Upara ameelekeza mpira kwa juu, ana control, anautafutia mpira njia yake. Simba toa jahazi kwenye pressure. Yasin toa jahazi, anatafutia mpira njia yake, sambaza kete katikati ya wawili, weka pasi, ni vi pasi hii, lakini Simba anaonekana kuwa na wakati mzuri sana, ameunyakua hule. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa O3 Asku. Simba cheza kazi nzuri, Lomona ameweka mguu sasa, tafuta Samuel. Lomona again, pewa vipasi na Samuel, anautafutia mpira njia yake. Lomona katika nafasi, Lomona weka kete kumtafuta Love, lakini Kuna kimbunga hichi cha Yasin akipikiki. Nafasi anayo Tohi, anajaribu kutafutia mpira njia yake na kuukingia. Refali amesema ni mpira wa kutupa bana. Toi cheza kazi nzuri, cheza nafasi nzuri wanayo, weka cross kule, lakini kwa mujibu anasema ni offside, ni mwizi, aturuhusu wezi kucheza bana, umeotea. Mali ianzishwe. Courtois sambaza upendo kumtafuta Gibe, under control kama kwenye maji. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Fundisho. Gibe Lomona weka pass kumtafuta Lave.
We.
Nafasi wanayo Samuel katika nafasi. Samuel katika nafasi. Samueli weka kamba, lakini imekuwa ni off target. Samueli anajaribu kuonesha nia kabisa, lakini kamba zake hazilengi. Ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Haraka haraka Monga Rashid kwenye pressure. Dona anajaribu kuweka jazba pale. Sambaza kete chini ya umiliki wa Rashid. Mali wanayo Fundisho. Sambaza kete kutafuta lango. Nafasi wanayo Fundisho kwenye lango. Mpira umekuwa ni mrefu sana, ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Hawa ni Fundisho, lakini cha ajabu wanafundishwa na Otrwa katika 90 hizi za maangamizi uwanjani hapa Seve Stadium. Courtois nyuma ya kete, sambaza katikati humu, cheza kazuri Upara. Toi weka kete kumtafuta nani? Munga Minga, Munga na umiliki wa mpira wanayo Otrwa. Samuel katika nafasi, weka kamba, lakini kamba zimekuwa za kitoto kabisa. Samuel amekuwa na wakati mgumu hasa akifika kwenye boksi kuelekea kwenye lango. Nafasi wanayo Otrwa katikati mwa uwanja, under control. Nafasi wanayo Fundisho, wanajaribu kutafutia mpira njia yao. Toa jahazi Lave katika pressure, ameweka mguu sasa. Lomona, Lomona again. Lomona anautafutia mpira njia yake. Lomona anaweka pressure. Samuel amepewa mali. Samuel na mali ndani ya boxi. Samuel, Samuel ndani ya mali. What a save. Weka bonge la kuta pale. Hali imekuwa ni ngumu sana kwa upande wa Samueli, kwani amepata nafasi nyingi sana ambapo hamna ambayo amebahatisha hata moja. Ni ishara ya kwamba hali ni ngumu. Nafasi wanayo Fundisho, sambaza mali, cheza kazuri Simba. Yasin nafasi ameisambazia kwa nani? Tengeneza vipas. Mchezo umetamatika kwa 90 hizi za maangamizi uwanjani hapa Seve Stadium, zone ya 14, ambapo Otrwa wamefuzu kwa bao moja kuelekea kwenye hatua 8 bora. Furaha imeegemea kwa upande wa Otrwa Hasku. Wamekuwa na kipindi kizuri sana huku Fundisho machozi yakiwatoka na kuwabubujika kabisa baada ya kupata bao moja dhidi ya Otrwa Hasku. Hali imekuwa ni nzuri na nuru kwa upande wa Otrwa huku Fundisho akiwa gidhani. Hii ni Kasaco TV imekuletea matangazo mubashara na The Don. Tukutane kwenye hatua zijazo. Ciao.
Kasaco TV, we make it happen.